Ujambo na karibu, hapa ni Ban TV matukio kwa wote, na kabla tusonge mbele, finya hapo pa kusubscribe na hutalipishwa chochote. Jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu, hapa ni Ban TV matukio kwa wote. Kwa hivi majuzi, wanafunzi toka vyuo vingi vikuu hapa nchini Kenya wameendelea kugoma kwa kile wanachodai ni usimamizi mbaya wa vyuo vyao. Kwa muda wa miezi 2, vyuo zaidi ya vitano vimegoma, kikiwepo kile cha Pwani, Kenyatta, Maseno, Masinde Muliro na cha hivi karibuni kikiwa kile cha Egerton. Kulingana na barua iliyoandikwa na viongozi wa chuo cha Egerton, walikashifu hatua ya chuo hicho kufunga portal kabla ya wanafunzi wote kujisajili, kuondolewa kwa wanafunzi waliokuwa hawajakamilisha karo kwenye chuo hicho, kati ya mambo mengine, na haya yakasababisha maandamano haya, maanake viongozi hawa walidai usimamizi wa chuo hicho haujawapa sikio. Baada ya yote, seneti katika chuo hicho imeamua kukifunga chuo hicho kwa muda usiojulikana. Kulingana na barua tuliyoipata kutoka kwa afisi ya msajili wa chuo hicho akademia, inasema kwamba baada ya mkutano wa 505 wa seneti wameamua kukifunga chuo hicho sababu ya vurugu waliotoa wanafunzi, maanake hawajaruhusiwa kufanya mtihani kabla ya kumaliza karo. Je, mpenzi msikilizaji, maoni yako ni yepi kuhusiana na swala hili la wanafunzi toka vyuo vikuu kuandamana? Comment hapo chini na usisahau kusubscribe. Hapa ni Ban TV matukio kwa wote. Jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu.